Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa siku 7 kuondolewa kwa mabomba ya maji yaliyotelekezwa kwenye kiwanda cha mabomba cha Pipes Industries kilichopo jijini Dar es Salaam, ambayo yanatakiwa kutumika katika mradi wa maji wa Tandahimba mkoani Mtwara ili kutatua changamoto ya maji. Amesema mradi huo unatakiwa ukamilike ndani ya mwaka mmoja, lakini sasa unaenda miaka 2 hadi 3. Hiyo ni moja ya changamoto iliyopo. Hivyo amesema mabomba hayo yatoke yaende ili wananchi.
Haya sasa ni maelekezo mahususi, mabomba yatoke yakafanye kazi, wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji. Na umekuwa mwazi, unaweza ukawa unafanya ziara kule, unawaeleza na kwambia tumetoa oda, mabomba bado hayajazalishwa, lakini mabomba kumbe yamekwishazalishwa na yamekamilika. Kwa hiyo ni muda sasa muafaka, haya yaondoke mabomba yaende yakafanye kazi, wananchi wa Mkwiti kule Tandahimba waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Hiyo ndo dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Mabomba haya yanafika mara moja na wananchi hawa wanapata huduma ya maji. Na kama kuna changamoto pia hawakulipa pesa, wailipe pesa haraka ili mradi huu uweze kukamilika na wananchi wapate maji. Tunapozungumzia swala la fedha, sisi rais wetu katika wizara yetu ya maji anatupatia fedha katika kila mwezi, tuna mfuko wetu wa maji. Hii mahususi kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Ikitokea kuna mwananchi au mhandisi wa maji anataka kutuchelewesha, hana nafasi. Na ndio maana kila eneo ambalo tulikuwa tukiona changamoto nilikuwa nikipiga simu na nimetoa maelekezo mahususi kuhakikisha fedha zile zinalipwa ili wananchi wale, mfano eneo la Mwakitolyo, waende kupata huduma ya maji safi na salama. Hapa leo tumeona kabisa tuna eneo la mradi wa Mkwiti kule Tandahimba, mabomba haya hapa yametelekezwa, lakini ukienda kule wanakuambia kuna changamoto na fedha zimelipwa. Kwa hiyo kikubwa tunayataka mabomba haya yaondoke ili mradi ule uende ukakamilishwe, wananchi wale wa Mkwiti waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na mradi ule nitakwenda mwenyewe kwenda kukagua. Isichukue wiki, isizidi Kivegalo. Tunapoondoka hapa, wewe ndo mwenye dhamana ya wakala wa maji vijijini, ndo mkurugenzi hapa. Na changamoto kubwa ya maji vijijini ni vijijini, ndo kwenye eneo la changamoto. Sasa hii miundombinu inatengenezwa, hawana sababu. Naomba toa maelekezo, mabomba yaondoke, watu waende wakatekeleze mradi na wananchi waweze kupata huduma ya maji.